Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kijamii na kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata taarifa mbalimbali kila zinavyotoka. Homa ya nyani yatangazwa kuwa dharura ya kiafya barani Afrika. Homa ya nyani ni ugonjwa hatari wa kuambukiza ambao ulikuwa ukiitwa mpox. Umetangazwa kuwa dharura ya kiafya ya umma barani Afrika na Bodi Kuu ya Afya ya bara hilo. Wanasayansi kutoka vituo vya Afrika vya kudhibiti na kuzuia magonjwa Afrika CDC wanasema wanasikitishwa na kasi ambayo maambukizi mapya ya mpox yamekuwa yakienea. Onyo hili juu ya mpox ambayo zamani iliitwa monkeypox inaashiria awamu mpya na muhimu katika kushughulikia ugonjwa huu. Kamati ya wataalamu iliunga mkono kwa kauli moja uamuzi huo. Virusi hivyo vinaenea kwa kasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wataalamu wakisema ni aina hatari zaidi ya virusi. Katika sehemu za magharibi na kati mwa Afrika, kesi zimekuwa zikiongezeka kwa miongo kadhaa, lakini mwaka huu kesi zimeongezeka kwa kiasi kikubwa, huku mpox ikiripotiwa katika nchi 16 za Afrika. Mwishoni mwa Julai, CDC iliripoti jumla ya kesi 37,583 tangu mwanzoni mwa mwaka 2022 na vifo 1451 viliripotiwa kutoka nchi 15 wanachama wa Umoja wa Afrika. Barani Afrika, CDC inaonya hali inaweza kuwa mbaya na imeomba chanjo ya haraka. Mpox si tishio tu Afrika, ni tishio la kimataifa, tishio ambalo halijui mipaka, halijui rangi wala imani, amesema mkurugenzi mkuu wa Africa CDC Jean Kaseya. Kipi cha kufanywa? Michael Marks, profesa wa afya ya binadamu kutoka taasisi ya London School Hygiene, amesema inawezekana mlipuko huo utasababisha maambukizi ya kimataifa. Amesisitiza kuwa ni muhimu mwitikio wa kimataifa uende kusaidia nchi kama vile Kongo. Tuweke nguvu zetu katika kusaidia watu ambao wako hatarini na kuwapa chanjo na huduma ya afya. Aliongeza, changamoto moja kuu kwa sasa ni kwamba hatujui ukubwa wa kweli tatizo hili na ni kesi ngapi zisizorekodiwa. Kwa hivyo hatujui kiwango cha kweli cha vifo. Mpox ni nini? Mpox ni ugonjwa ambao husababishwa na virusi vya monkeypox, virusi kutoka familia ya virusi vya smallpox. Awali maambukizi yalianza kutoka kwa wanyama hadi kwa wanadamu, hasa katika nchi zilizo karibu na misitu ya mvua ya kitropiki. Katika maeneo hayo kuna maelfu ya maambukizi na vifo kutokana na ugonjwa huo kila mwaka, na watoto chini ya umri wa miaka 15 wameathirika zaidi. Hali mbaya zaidi mlipuko wa kimataifa ulikuwa mwaka 2022 ambao ulienea katika karibu nchi 100 ambazo hazina historia ya virusi hivyo. Virusi vya aina ya pili na hatari zaidi vipo zaidi katika eneo la Afrika ya Kati na ndio virusi vilivyogunduliwa nchini Kongo na kuenea hadi Kenya, Rwanda na Uganda.